Leo kwenye picha ya siku tuko na mkali wa Bongo Flava.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda. Busara na upole na hekima nilorithi kutoka kwa mama yangu, mama vyote hakuvijali, uko na silingani kabisa kwa na wewe.
Nafikiri kila mmoja anamfahamu huyu jamaa, amekuwa akifanya vizuri sana na kila mmoja pia anatamani ni picha gani ya siku ambayo leo itakuwa imefanya vizuri, na ndio maana nikakwambia leo tuko na mkali wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba leo ni siku yake ya kuzaliwa na mtoto wake kutoka kule Kenya, Nasib JR, mmoja kati ya mtoto ambaye amekuwa akizungumzwa kutokana na jinsi ambavyo malezi yamekuwepo. Sasa tuko naye hapa kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yetu kubwa sisi ni kuletea picha ambayo inakuwa ni ya siku, picha ambayo inakuwa imevutia watu wengi sana, lakini picha ambayo inakuwa ina maelezo mengi sana kutokana na jinsi ambavyo story ya hiyo picha inakuwa. Ila tu nikukumbushe kwamba kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe. Lakini pia kwa wale ambao watatamani kutumia picha za siku ambazo wanaona zina maana kubwa sana, mnaweza mkatutumia kupitia namba yetu ya simu ambayo inasomeka 0784661843 ili tuweze kupita nazo picha za siku ambazo mtakuwa nanyi mmependekeza. Sasa Diamond Platnumz, hii hapa ni moja kati ya picha yake ambayo imeweza kupata likes nyingi sana, na kutokana na jinsi ambavyo maisha yake huyu jamaa amekuwa, imeweza kusababisha hii picha ikasambaa sana. Nafikiri unaitizama kwa ukaribu sana hii picha. Ni moja kati ya picha nzuri sana, picha ya utoto wake, picha ambayo inatoa tafsiri mbalimbali ya maisha ambayo ameweza kuyapitia Diamond Platnumz. Kila mmoja amekuwa na picha ambazo huenda zinatoa maana ya kile kitu ambacho anakuwa nacho. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye mafanikio yake yamekuwa makubwa sana, ukizingatia ametoka kwenye familia duni. Ukifuatilia historia yake kwa ukaribu utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho ameweza kukipitia. Sasa hii picha yake imeweza kupostiwa kwenye page tofauti tofauti za Instagram na imeweza kupata likes as I told you, na imekuwa ina maana kubwa kutokana na jinsi ambavyo kwa sasa Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri, lakini ni msanii ambaye amekuwa akiitangaza Tanzania kwa ukubwa zaidi. Kama unakumbuka pia aliweza kusema kwamba ni msanii pekee ambaye anamiliki record label ya WCB na ni msanii pekee ambaye ameweza kuwatoa wasanii wakubwa akiwepo Harmonize, Rayvanny, Mbosso na wengine kibao ambao ameweza kuwasaini kwenye record label yake ambayo kwa sasa inafanya vizuri, pia imekuwa ni label ambayo inazungumzwa sana. Sasa nimekusogezea picha yake ya siku ambayo kiukweli imekuwa ikitrendi sana, ikizungumziwa sana, na historia ya Diamond Platnumz hatuwezi kuizungumza hapa kwa sababu kipengele cha leo ni picha ya siku ambayo kiukweli kila mmoja ataenjoy kuiona hii picha. Lakini pia tu nikwambie kwa wewe ambaye utatamani kutoa maana ya kile ambacho umekiona kwenye hii picha, na huenda ukatoa kile ambacho pia unakifikiria kutokana na picha ambavyo inajieleza yenyewe. Nikukumbushe tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. My name is JS and always Bongo Touch is my